Unamwendea, waende ukaongozwe, lakini una hakika mhubiri akiomba nitapata shida yangu hii, lakini waenda huko watetemeka.
You go to him, you go to be guided, but you are sure. When the preacher prays, I'll get this, but you go while trembling.
Unalosikia moyoni la mtaalamu alisema, mganga alisema nilirogwa, basi utapata kitu.
Whatever you feel in your heart is what a medical that the witch doctor told me I'm bewitched. Now you'll get nothing.
Maana kinasema waoga na wasioamini na waongo ni ziwa la moto.
Because it says the cowards and those who do not believe and the liars into the lake of fire.
Utaona moto ndio unawaka wa shida kwenda tu, maana unamwendea lakini una shaka, umekata tamaa, waona ile shida ni kuu kuliko uwezo wa Bwana Yesu.
You see the fire burning, the fire of problems. Because you go to him, but you are doubting. You've despaired. You feel this problem is so great than the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Korintho wa pili 4:8 kwende, some hapo.
Read for us 2 Corinthians chapter 4, verse 8 onwards.
Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed. Always bearing about in the body of the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be manifest in our body.
Dhiki iko, kudhikika kuko.
Tribulations are there. Being troubled is there.
Anasema pande zote tunadhikika, lakini hatuzongwi.
It says that we are troubled, but we are not distressed.
Dhiki haituzongi hata tukose kumwamini Mungu.
Tribulations do not distress us, that we fail to believe in God. It says
Anasema twaona shaka kweli, lakini hatukati tamaa.
that we are perplexed, but do not despair.
Twaona shaka,
We are perplexed
maana umeomba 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 kitu hiki, lakini Yesu ni Bwana.
because we've prayed and prayed over, but Jesus is Lord.
Alifufua Lazaro, akaokoa yule.
He raised Lazarus and he saved that one.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi watembea, lakini unaona matendo makuu Yesu aliyofanya,
Now, you walk, but you see the great works of God.
unaona ukuu wa Bwana Yesu.
You see the greatness of the Lord Jesus.
Shaka iko, ni dhiki imekujia, ni mapungufu yamekujia, ni kumelemewa shida kumekujia, ni kudhoofika kazini kumekujia, lakini ukati tamaa, kwa uchache wako unamwendea Mungu.
There is perplexion. It is tribulation that has come upon you. You are suffering need. You are troubled. Maybe your work is not doing well, but you do not despair. With the little you have, you go to God.
Huachi kumtolea yeye zaka na shukurani pamoja na dhiki hii.
You don't fail to give him tithe and thanksgiving together with these tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Shaka iko kweli,
There is doubt truly, and with this business go up, yes, it will go up.
Na je, biashara yangu itainuka? Itainuka. Maana Yesu anasema yeye ndiye hushusha, tena yeye ndiye huinua, yeye ndiye hufukarisha na yeye hutajirisha.
Because Jesus said that he's the one who abases and he's the one who exalts. He's the one who makes poor and he's the one who makes rich.
Huku unamwambia Bwana nisamehe, maana mimi ni mwanadamu mwenye dhambi.
While you're telling God that forgive me because I'm a man, I'm a sinner.
Unanyenyekea mbele zake, hujihesabii haki.
You humble yourself before him. You do not justify yourself.
Umesafisha furushi la moyo wako, hata kama huoni kitu, lakini unamwambia Bwana nisamehe mawazo yangu, fikira zangu, menendo yangu, najua si safi mbele zako.
You cleanse the burden of your heart. Even if you are not seeing anything, but you tell him, God, forgive me my thoughts, my imaginations, my ways. I know they are not clean before you.